Wananchi. Ukiona mmeo anakununulia nguo mpya, ujue pesa zinatoka kwa wananchi. Ukiona mumeo pia anakutunza vizuri, ujue pesa zinatoka wapi? Kwa wananchi. Mumeo pale hana kazi, kazi yake kuandika barua na kugonga mihuri, alafu sisi ndo tunampa 2000 zetu. Naomba nikiongea niangalie usoni. Upo? Ukiona mumeo ananenepa, ujue mumeo ananenepa kwa nini? Kwa pesa zetu sisi. Upo?
Na ukae ukijua sisi ndo tumemuweka pale huyo mume wako unairingia naye. Usione mumeo ana tumbo kubwa kama TV ya chogo basi ukajua kazaliwa pale. Hajazaliwa pale dada. Na kwa kuwa sisi ndo tumemuweka pale, basi leo hii ama zake ama zetu tunamtoa pale. Upo kijuso? Mume wako amefanya kitu kimoja kibaya sana, kuchukua pesa za wananchi na kwenda kukulipia wewe mahari. Sasa tusikize kwa makini. Upo udugu? Kwa kuwa umeolewa kwa pesa za wananchi, na sisi leo wananchi kama unavyotuona tunakuandikia talaka. Wewe kalete karatasi na peni, andikiwe talaka yake arudi kwao Mbwinde.
Hilo tu haina shida. Mimi napeleka huyu, haina shida.
Sasa kwanza, mbona mnamchelewesha huyu? Inabidi apewe taraka hizi ili apewe special order, yani asikanyage tena kwenye mtaa wetu.
Tatu
Kwanza mwenyekiti hajatuona sisi, anaenda kumchukua huyu kifurugoli wa uso wa kobe, eh? Maharati tuko hapa watu na rangi zetu, hauogopi? Hautuoni tunavaa vitambaa kama tunaumwa utosi? Wewe umesuka nywele za sijui dola mia ngapi, wewe uogopi? Udugu wangu, hebu mpeni talaka yake aondoke kwanza mtaani kwetu, nasikia joto.
Kuntu babu, sisi tumekaa hapa na matumbo yetu ya uzazi tunangoja kuolewa. Wewe unajipitisha pitisha. Kwanza hivi mwenyekiti anatuchukuliaje sisi?
Dharau.
Hizi si dharau hizi. Atuache sisi hapa wenye mji wetu, wenye mtaa wetu, akaoe Mbwinde.
Mama, wewe mwanamke gani?
Ha?
Umechezwa kweli? Mwanaume wako mwenyewe Muislamu umeenda kusuka. Watoto angalia Kiislamu, tumefunga zetu vitambaa.
We.
Tunaswali muda wote.
Sio shida zetu hizo.
Na ile nyumba mumewe kanunua kwa pesa za wananchi.
Ndio.
Sijui nalielewa hilo. Kwanza sisi wananchi tunaenda kuchukua mikopo benki.
kabisa.
Na pesa tunagana wananchi.
Ai.
Tunapata mitaji. Tunapata mitaji ya kufanya biashara.
Hivyo hivyo.
Kwanza maisha yenyewe yameshaturuka kama sketi ya shule ya msingi.
Kitambo sana. Hapa inaitwa Tata Bye Bye.
Bila bahasha, hiyo inaitwa bila bahasha mama. Chukua mzigo.
Pokea bwana. Pokea.
Nende bwana we, chukua chako mapema.
Talaka nginja nginja.
Pokea. Talaka nginja nginja, talaka nginja nginja.
Wewe.
Eya, na vyombo vyake kichwani.
Oh, na nywele zake kichwani.
Talaka nginja nginja, talaka nginja nginja.
Nenda babu we, utakutuletea tashtiti mtaani. Sadaka gani?
Kwa mechanga mmepoza jamani. Talaka nginja nginja.
Wewe.
Nginja nginja. Talaka nginja nginja.
Yaani huyo mke wa mwenyekiti alivyokuwa anajishaua udugu wangu, je, anaenda kuhangaikia wapi na hiyo talaka nginja nginja? Maana jua linavyowaka udugu wangu alivyokuwa anajishaua na kipochi chake hapa kashumileta anavuka barabara. Sasa ametayari anatamani uso wote nywele.
Yaani jua lilipokuwa kali ataiona Junjulai safari hii.
Udugu wangu wewe unaongea, unateta, unazoza.
Ai, unabwata.
Haya tena, haya tena, haya tena, kumekucha mchinga sound.
Tatu, ndugu yangu, mziki wa mwenyekiti tushaumaliza. Unavotuona hapa tuna njaa hatari na hatujala. Kama tunavyoshirikiana kwenye ugomvi na shari, basi na njaa tushirikiane. Mwenzetu kama una buku mbili hapo, tugaie tukanunue fungu la dagaa na unga, tusonge ugali tule. Afadhali mwenzetu una kazi 100 200 unaingiza, lakini sisi hatuna kitu.
Sasa hapa kuna restaurant jamani.
Koma we, siongei na wewe, mimi naongea na huyu hapa.
Miche hawa.
Cha nini kwenda zako?
Usiniletee session hapa. Sitaki kukaa hapa kujadili mshahara wangu. Kutwa mnakaa vigenge kunisema vibaya. Alafu leo tunaomba hela ya kula.
Kani mimi nimezungumzia masuala ya mshahara hapa? Mimi nimezungumzia kusaidia mambo ya kula.
Sina hela kuwapa nyinyi mimi.
Hey! Oyo, kazi imeanza wenyewe kwa wenyewe sasa. Kumekucha, mtaa umechangamka kama umemwagiwa maji ya moto. Tumetoka kwa mwenyekiti tunakuja kwa wananchi wake. Ngoja nikaitwa washangiliaji, maana raha ya boxing ina washangiliaji upo.
Tatu, wewe una roho mbaya. Yaani unataka kutua kwa njaa si ndugu zako ili uende hela ukawape wanaume, si ndio?
Bora nimuonge mwanaume najua atanipa raha na maujuzi ya duniani kuliko kuwasaidia nyinyi ndugu mliokuwa na mauzi. Hamfadhiliki kama kitu gani?
Haya, tuone kama ukifa hao wanaume watakuja kukuosha.
Kufa sifu, utakufa wewe mwenye roho mbaya ujikunje kama dawa ya mbu. Fanya kazi upate pesa. Mjini hakuna cha bure, cha bure salamu peke yake.
Kwa hicho kikazi chako ulichopata, si ndio?
Utajijua mwenyewe, utajijua mwenyewe. Alokutuma ufanye kazi, usifanye kazi nani? Eh?
Hivi tukifanya kazi yote nani atabakia nyumbani hapa wewe?
Kubakia nyumbani kitu gani? Babu kafanye kazi upate pesa, acha ushubwada. Unataka kuleta wazimu hapa, maisha magumu. Ha? Nataka niwasalimie, mimi ndo nimewazaa. Mimi ndo nimewazaa na kuuliza. Usinichoshe babu wewe, usinichoshe mie.
Babu nikelele, usinipandishie hivyo.
Ah, babu nakwambia ushakwambia.
Ah, umeniambia kitu gani?
Ndio nakwambia na ushakwambia niende wapi?
Kwenda kule.
Niende wapi? Na nyumba ya familia nataka niende wapi? Niende wapi nakuuliza?
Na itauzwa hiyo.
Sichanganye mimi hapa.
Na itauzwa hii nyumba.
Nileta kupinga.
Ovyo angalia sasa.
Unaona sasa? Alafu nakwambia we mama, we mama.
Unaniangalia nini?
Mwenyekiti. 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 Mwenyekiti.
Mke wangu kapewa talaka
Ah, na nani hao?
na wananchi.
Ah, basi haina shida. Mimi si nipo ndugu yako, eh? Mimi nitamchukua mkeo nitamuoa.
Unasemaje?
Mwenyekiti, mwenyekiti nitakuoa.
Nitakuua wewe, mke anauma. Unajuaje mke anauma unatoa mali nyingi?
Mwenyekiti nitakuoa.
Sasa pumbavu.
Mwenyekiti nitakuoa.
Wewe acha nikupige vitata.
Basi baba, basi ndugu yangu.
Unajua kama
Basi bwana ndugu yangu, eh? Basi bwana. Basi baba usilie bwana, una sauti mbaya. Basi. Basi. Huyu ni dada yangu. Anaitwa Mwajuma Utiai.
Eh?
Mwajuma.
Shikamoo da Mwajuma. Ah, bubu.
Ametoka kung'oa jino, kwa hiyo kuna baadhi.
Kiboko.
Sasa mama, sisi tumekuja hapa kwa niaba ya mwenyekiti. Mwenyekiti wa serikali za mtaa.
Hebu subiri kwanza. Mtaa gani? Huu mtaa wetu au mtaa mwingine?
Mtaa huu.
We kaka wewe. Wewe kaka wewe. Yaani kama unataka kuchafua hali ya hewa sasa hivi, umzungumzie huyo mwenyekiti wako wa mtaa. Kwanza kuanzia sasa hivi sisi wananchi tumesema sio mwenyekiti wetu. Hatuwezi kuwa na mwenyekiti ana tumbo kama sanamu la Sunderland. Yaani ni hivi baba yangu, nisikize nikwambie kitu. Ongea habari nyingine. Habari ya mwenyekiti usinitajie.
Ah, basi sawa. Sasa mwenyekiti bwana amekiri makosa yake. Unajua hii ni binadamu. Anaomba umsamehe.
Wananchi hawana muda wa kuombwa msamaha na huyo mwenyekiti wako unayemzungumzia hapa. Kwanza picha linaanza, watu wamekaa kikao, wamejadili wananchi kwenye serikali. Mawe, marungu, tumeshaandaa paka mafuta ya petroli, tukimuona tumchome moto. Sasa unamzungumziaje mwenyekiti mbele yangu wewe? Au nipigie simu majeshi yangu yaje hapa?
Basi sawa, eh? Kama utashindwa kuniheshimu mimi, eh? Ukashindwa kumheshimu na mwenyekiti, basi mheshimu hata huyu Mwajuma.
Mimi dada Mwajuma namuheshimu sana tu, na dada yangu kama nimekukosea naomba unisamee. Lakini ungemjua huyo mwenyekiti baba yangu. Yaani laiti kama ungemjua mwenyekiti mambo anayowafanyia wananchi wake, hata ungekuwa ni wewe. Kwa jinsi ninavyokuona Uislamu wako, si unajua Waislamu waga wanachinja, ungemchinja.
Ndio. Yaani mwenyekiti huyo ni wahovyo. Basi haina shida mama. Yaani acha tu. Sasa mimi naomba umsamehe bwana. Nakupigia mpaka magoti.
Ah, inuka inuka bana. Mimi sitaki kupiga magoti mbele ya dada yako bwana. Mambo gani ya kujifedhesha mbele ya dada? Ni hivi, kama unataka nifanye msamaha na nikawaambie ndugu zangu nikae nao, fanya chochote kitu.
Ndio. Cho.
Yaani mambo ya hela baba yangu uelewi. Hankara. Kama apeche ya lolo andundundu anchwini, ache niondoke zangu, usinipotezee muda.
Sasa. Sisi bwana tuna bakola hii.
Mimi na kundi langu, chafu zangu, pambe yangu, tuchukue 100,000. Wewe unaweza? Tunagawanaje? Ni kicheko kweli, sina muda huo. Kama unaongeza tu 200,000 tumalize kazi. 200,000 baba yangu. Mafranga.
Sawa, sisi tutakupa 200,000 leo hii jioni.
Maneno si hayo. Na katika watu wastaarabu ambao wana busara ni wewe na dada yako. Kwa sababu ameshindwa hata kuja kutuomba msamaha mwenyekiti. Lakini wewe umeongozana na dada yako maskini ya Mungu mstaarabu ana stara, mnamuombea msamaha huyo mtu ambaye hana akili timamu. Sasa ungekuja wewe hivyo hivyo na hiyo kofia yako kama kipande cha papai nisingekusamee. Lakini kwa sababu umekuja na dada mwenye stara zake, aka mimi nasemaje? Ukileta hiyo hela mwenyekiti atakuwa huru. Nitaongea na ndugu zangu, nitawapa furushi na wapa furushi na wapa furushi, tunamaliza kesi.
Basi haina shida, umesikia mwenye sawa. Mimi nimeshakuelewa. Sasa Mwajuma, kitu ambacho unatakiwa wewe utulie. Hiyo hela jioni tutaileta.
Hamna shida.
Haya.